Yesu anasema kwamba kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe mbele za Bwana. Inategemea ndani ya furushi lako kuna nini. Kama ndani ya furushi lako uliolibeba kuna uzinzi, kama ndani ya furushi lako kuna uchawi, kama ndani ya furushi lako kuna kuabudu sanamu, kama ndani ya furushi lako kuna uongo, kama ndani ya furushi lako kuna mizimu, kama ndani ya furushi lako kuna kupigiwa ramli, kama ndani ya furushi lako kuna kuabudu sanamu, kama ndani ya furushi lako kuna unafiki, kama ndani ya furushi lako kuna wivu, kama ndani ya furushi lako kuna takataka zote, utapata hasara. Hautaweza kufika kule aliko Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu Yesu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mtakatifu sana. Na ndani ya furushi lako kama kuna lango moja la mbinguni ambalo ni Yesu Kristo aliye hai, basi utapokea uzima wa milele mbele za Bwana. Na kushauri ndugu yangu, acha kubeba furushi ambalo lina uchafu. Beba furushi ambalo lina matendo mema, na Mungu akubariki sana.